Unazungumziaje ile tukio ambalo lilitokea pale Arusha? Msemaji wa Yanga Afrika Haji Manara na rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia. Wewe kama mdau wa soka, ile tukio unalizungumziaje? Ingawa hatuna uhakika na maneno ambayo yalikuwa yakitamkwa pale.
Kwanza tukio mimi nimelaani sana, si tukio zuri. Unajua kwamba lazima tufike mahala kwenye jamii lazima tuheshimiane. Kwenye jamii lazima tutambuane. Leo unapozungumzia Karia kwenye pitch, kwa maana yake unazungumzia rais wa taasisi kwenye mpira huu. Kwa hiyo kwamba kwenda kumwambia maneno ya ajabu, kwenda kumfokea, mimi nafikiri kwamba unatukosea sana watu wa mpira. Na ndio maana niliwahi kusema katika clip zangu nikasema kwamba aliyezungumzwa pale hakuzungumzwa Karia, imezungumzwa taasisi ya mpira, wamezungumzwa watu wa mpira. Na nimeona Bwana Haji amekwenda kumuomba msamaha Karia. Nachomuomba sana Karia, kwa sababu Karia muungwana na imani yake anastahili kusamehe. Lakini kamati ya maadili, usamehaji wa Karia haina maana kupelekea kwamba kanuni zifuatwe. Kanuni zisimame pale pale, sheria zisimame pale pale. Kiubinadamu, mizani wamekutana nyumbani, hiyo atasameheana kibinadamu. Na mimi naamini kwa sababu Karia muungwana, Karia binadamu. Karia anajua nini maana ya msamaha, nini anajua maana ya kusamehe, anaweza kumsamehe. Lakini kamati ya maadili naiomba sana, naiomba sana. Tumetengeneza kanuni ili kuhakikisha tunatengeneza nidhamu kwenye mpira. Kama atatokea mtu ambaye hana nidhamu kwenye mpira, huyu si familia ya mpira. Na ndio maana leo umeona tunapozungumzia Shafi Dauda yuko nje. Leo umeona tunapozungumzia kocha Mbwana Makaka yuko nje, kwa sababu kanuni zimetumika. Wale nao walikuwa wanajua kwa Karia kwenda kuomba msamaha, lakini kwa sababu wanajua mpira una taratibu, mpira una kanuni, mpira una sheria zake, sheria zimechukua nafasi yake. Kwa hiyo mimi ninachotaka kikubwa katika hiki swala la msamaha, la kunywa juisi, kula biriani, hilo litabaki kuwa wao, lakini bado tunahitaji kuziona kanuni zinafuatwa.
Sawa, na tumalizie hiki kinachofanyika pale Yanga Afrika, masuala ya uchaguzi. Nyinyi kama Simba mnalichukuliaje? Kwani nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kuelekea katika masuala ya mabadiliko, lakini Yanga wamewatangulia watani.
Kwanza tuwapongeze Yanga kwa kuandaa uchaguzi. Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwenda kwenye mabadiliko, na hii kwa sababu unajua Simba na Yanga wanaishi kama kulwa na doto, mmoja akifanya vizuri mwingine anaiga. Sisi tulianza, wao wamekuja pia wanaelekea huko. Lakini pia ukiangalia kuna vitu vya ajabu pale vinafanyika. Kuna mgombea anatembea na mali za Yanga. Yaani mali za Yanga zinakuwa moja yeye kufanya kampeni. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu kanuni za uchaguzi, taratibu za uchaguzi za kwao watabaki kuwa wao. Lakini ninachofahamu mimi, namuona kuna mtu mmoja anatembea na mali za Yanga kuzitangaza, kuzifanyia kampeni.
Si sahihi?
Wanajua wao kanuni zao, ila mimi kama Kisugu nasema kuna mtu anatembea na mali za Yanga. Sasa yuko siku anaweza kusema majengo haya nimeyatengeneza mimi. Unajua? Kwa sababu mimi najua Yanga inapokuja kufanikiwa, Yanga ina ile tunasema kwamba ina group, ina watu wengi. Mchango wa watu wengi unapelekea aidha kupata kitu kimoja au kupata cha pili pamoja na cha tatu. Unajua, huwezi ukafanya kampeni na mali za klabu sehemu ambapo wewe unapoenda kufanyaje? Wewe unatakiwa uambie wana Yanga nikiingia nitafanya nini? Unachukua kikombe unakipeleka leo, si ndio? Ina maana wewe ndio uliochukua hicho kikombe peke yako. Nguvu za Yanga ikutumika. Unawezaje kutumia mali za Yanga kwenda kufanya nini? Kampeni.
Nikushukuru sana Kisugu.
Asante sana bwana.
Mtazamaji wa J&R Mtita TV, tulikuwa na Kisugu, ni mdau mkubwa wa michezo lakini shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Hapa Kibada Kigamboni tulikuwa naye na tumezungumza machache. Unacho cha kuchangia hapo chini, utuambie nini ambacho kimekugusa alichokizungumza Kisugu. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera director Damu Almasi. Nikutakie siku njema.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.